Unataka kujua thamani ya yule mwanamke? Yule mwanamke nataka awe mke wangu wa pili. Tena kama ulikuwa huna hizo taarifa ndo nakupa kabisa hizo taarifa, ili kesho na kesho kutwa usije ukashangaa. Sijui umenielewa? Na nataka nifanye hivyo kwa sababu nisimuudhi Mwenyezi Mungu, na wewe mwenyewe pia ujue kuwa mimi ninapotoka nyumbani nikienda kwa mwanamke basi naenda kwa mke halali, na sio kwamba mimi naenda kwa mwanamke au hawala. Sijui umenielewa? Kwa sababu dini yangu inaniruhusu mimi kuoa wake zaidi ya wawili. Sawa sawa? Na nafanya hivyo kwa kutengeneza heshima yangu na yako. We mara nyingi unakuwa unatoka hapa unaniacha mimi peke yangu. Mara umeenda sijui kwa dada, mara umeenda wapi, umeenda wapi, unaniacha hapa takriban miezi miwili siku nyingine. Lakini kama ningekuwa na mke mwingine, sinakuwa naenda kupata faraja sehemu nyingine. Huoni kama nakusaidia? Sasa hapa nasubiria tu majibu yake. Akikubali tu basi mimi nafunga ndoa na kuwa na wake wawili. Ukiondoka wewe, yeye anabaki.
Pina, haya mambo kakufundisha nini? Maana unajua,
Jamani Gamba, umeanza sasa. Mbona mimi nipo kawaida tu.
acha masiara. Kawaida ni kwako, ila kwangu mimi ni vitu muhimu sana. Yaani kiufupi umenikonga nyoyo mimi.
Asante jamani. Basi acha mimi niende nyumbani.
Nyumbani tena. Usingekuwa ulale kesho wewe. Maana uwepo wako bado mimi unanifariji sana.
Hey, Gamba, kulala tena? Mbona nipo mtihani?
Sidhani kama kuna mtihani.
Kumbuka sio demu wako lakini nimekutunuku. Usijisahau sana.
Ishi yangu. Mimi nimekuja. Nina malalamiko. Yaani hata sijui nikuelezee wifi yangu. Kakako nimemfumania. Na yule mwanamke nilomfumania leo hii ananiambia anataka kumuoa. Hivi wifi yangu, kwani unaona hapo ni sahihi anachokitenda kakako?
Kwanza pole kwa wote waliokukuta. Pili, wewe ni mtoto wa kike, jitahidi kuplay part yako. Kama yeye binafsi kaamua kuoa mwanamke mwingine, shukuru Mungu hajamtumia kama mchepuko. Vipi kama angemtumia kama mchepuko? Au ungesikia huko kwa majirani huko mitaani kwamba mume wako ana kidampa kipo mtaani kakihifadhi. Shukuru Mungu haja kukushirikisha wewe kama mwanamke wake, kama mke wake, mpe support. Mimi binafsi alikuja kunishirikisha kama alivyokushirikisha wewe. Nikawa sina neno lolote kati ya maneno yake aliyokuja kuyazungumza. Kwa kukushauri wifi yangu, pambania mapenzi yako, pambania mahusiano yako. Yule ni mume wako, kama kweli unampenda, pambania mahusiano yako. Na imani hata yeye anakupenda, na ndio maana akaamua kuja kukutambulisha kama anahitaji kuoa mwanamke mwingine.
Lakini wifi, sio kwa yule mwanamke. Yule mwanamke ni jeuri, ni kiburi, anadharau, haambiliki kwa chochote. Siwezi mimi akawa mimi mke mwenzangu. Yaani hilo wifi sijaliafiki na wala haiwezekani. Lakini wifi, kumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu. Haya ninayopitia mimi na wewe kesho utayapitia.
Mimi hata nikiyapitia, najua ni jinsi gani ya kutatua matatizo yangu binafsi. Kama utafuata ushauri nilokuambia itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama utaendelea kutafuta vijineno neno, vijisababu, sijui nini nini, wifi yangu, utakufa kwa pressure, utakufa kwa stress. Kikubwa fuata kile nilichokwambia. Pambania mapenzi yako, play part yako. Kama kweli unampenda kakaangu, pambania mahusiano yako. Kikubwa anakupa pesa ya kula, anakuhudumia kimavazi, anaangalia familia yako. Wala haina haja ya wewe kuanza kugugumika gugumika. Sawa?
Wifi, unanikosea sana. Yaani kajua wifi yangu nikija hapa utanipa maneno yenye busara na kunipa ushauri, lakini ndo kwanza wifi yangu unachochea moto.
Samahani dada, kuna kaka umenionea amepita hapa.
Mkaka? Hapana. Mimi mbona sijamuona mtu yoyote hapa. Lakini mbona uko hea hea? Kuna nini? Kuna shida yoyote?
Siko sawa, kuna kaka kanipora simu yangu amekimbia hapa. Nimemfuatilia akanipotea. Kwani haujamwona mkaka yoyote kapita hapa?
Pole sana. Ila sijamuona mtu yoyote akipita hapa. Labda ungepita njia hii umfuatilie. Unaweza kukutana naye mbele. Sawa.
Sawa dada, asante.
Kwa hiyo Kange, hao unaoyafanya unaona ni sahihi kwako, si ndio?
Sasa wewe unatakaje? Wewe shida yako si ule, uvae, upendeze, unukie, uzidi kuwa mrembo, si ndio? Acha nipambane. Tulia mama, nipambane nikutunze. Eh?
Malkia na mfalme ni sawa, lakini sio kupambana kwa staili hiyo na njia hizo unazozipitia wewe. Kange, leo umepambana, umeenda kumwibia mnyonge, amekuacha salama. Kesho na kesho kutwa utaenda kumwibia mtu ambaye ana roho ya unyama, hana roho ya ubinadamu hata suna. Alafu utakuja kuyagharimu maisha yako. Alafu ni mara ngapi mimi nakukanya hizo tabia za wizi?
Mimi ni muuni, tena muuni kitambo tu. Long time, long time ago. Oya, boni iya survivor, alafu mpaka leo hii mimi nipo. Wakina Ndolanga, wakina Mujeda wote washaenda ndani na washaisha. Lakini sisi tunaseto na tunabaki vile vile kama kawaida. Isipokuwa mimi natumia sana akili katika madili yangu. Napambana ili mambo yaende sawa. Kwa kuhusu hilo wewe usijali. Alafu bila kufanya hivyo unafikiri wewe utakula nini? Ama hapa ndani tutaishije? Au unataka mimi nistopishe michongo yangu humu ndani mahitaji yapungue, alafu uanze kutafuta masponsa? Si ndicho unachotaka? Ndio hivyo eh? Sikiliza nikwambie Kachumbali, mimi nakupenda kweli na nakuahidi nitakuhudumia kwa hali na mali. Haijalishi mimi nafanya kazi gani. Kikubwa nitulize, nifanye ni relax, ili nikienda kupiga madili yangu natumia sana akili. Kwa sihitaji stress. Nimekupatia pesa, nenda katumie. Acha maswali mengi. Tunaelewana?
Au sio? Haya, poa. Ila kumbuka haya. Ujanja mwingi mbele, nyuma yako kuna kiza. Ishi nayo hiyo.
Dua la kuku hilo aliwezi kumpata mwewe.
Kaka, unajua yule mtoto nilikuwa naye siku ile. Oya, mzee yule mtoto kasimama kinoma yani. Kwanza ni mtoto fulani hivi amejaajaa minyama. Alafu pili ana ngozi fulani hivi laini. Yaani nikimwangalia tu ngozi yake laini laini fulani kama shamgusa kumbe sijamgusa, ila mtoto fulani laini.
Wewe tatizo lako maneno mengi. Siku mimi nilikupanga nikakwambia kabisa ni yule mtoto. Yule mtoto ni pisi kinoma. Sasa nilipopita nao ulipomuona tu mwenyewe ukasema yes. Sasa sikia nikwambie. Yaani pale huyo Lizi mwenyewe timu mimi.
Sasa hapo mimi nina swali moja ndugu yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba kati ya Lizi na Pina, ina maana unataka kumchukua Pina moja kwa moja au?
Ah, hapo ndugu yangu mimi sikufichi. Yaani bora nibaki na Lizi. Kwa sababu unajua nini? Pina yule mwanangu anaonekana yuko rahisi sana. Yaani ni mtu ambaye wa kugawagawa. Na hata huyo mwanaume ambaye atakaye kuja kumuoa atapata naye shida sana.
Ah, unajua nini kaka? Yaani toka siku ile ulivyompamba ule mtoto na nilimuona kwa macho yangu, da, niwe mkweli tu, nilitamani kama na mimi nionje asali katika mzinga unaokula wewe. Serious.
Kaka pale hakuna noma. Pale mwanangu wewe unaonja tu ile wasiwasi wako. Alafu sasa nikwambie ule mzinga ule nyuki wake umepoa. Ndio unakwenda unajipakulia asali unakula kidogo kidogo. Alafu sikia nikwambie, Unapandaje mti ambao hauna kivuli? Panda mti ambao wenye kivuli, weke matawi, weke mzinga.
Oya wagwani, oya wagwani. Mambo yakoje? Fresh fresh. Oya mi Brian. Mimi nimekuja na mzigo mwanangu. Nina mali hapa. Oya sema hiki cha leo mwanangu chuma. Yaani katika vyuma ambavyo mwanangu umejua kuotea, ile chuma umeotea. Katika kichuma naamini mwanangu atukose 200 300. Kama sio 300 basi 250. Hakika. Ah, cha kufanya hapo wewe. Twende mageto, mimi nitakupatia 50 kwanza, alafu iliyobakia nitakupatia baada ya kuseleza mzigo. Fanya hivyo maana yake hapa na njaa kweli mwanangu, afu hela yenyewe sina, ndio kwenye hela hiyo hapo. Oya Gamba.
Oa.
Acha niingie kwanza kitaa hivi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Habari wifi. Mimi mzima wa afya, sijui wewe. Samahani wifi yangu, eti kaka yako yupo huko? Nimempigia simu hajapatikana na mpaka sasa hajarudi nyumbani. Nikajua labda huenda atakuwa yupo huko. Basi sawa, nitaendelea kumsubiri. Uwe na usiku mwema wifi yangu.
Mimi nadhani nikuache uende huko na mimi naenda hivi. Ila kabla ya yote lazima nikupe sifa zako. Unajua Pina, ladha ya tunda lako ni tofauti kabisa na mke wangu. Na ndio maana mara nyingi sana nasisitiza, kwa nini tusihalalishe ukawa mke wangu wa pili?
Jamani, asante sana. Ila mbona mimi nipo kawaida tu.
Wewe kwako inawezekana ukaona kawaida, lakini kwa mimi ambao nimezipata hizo raha sio kawaida.
Lakini hata wewe uko hot hot jamani. Na mwenyewe sana wivu mkeo. Anafaidi.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini sasa hutaki kunipa jibu langu eti ukawa mke wangu wa pili? Eh? Mimi nadhani hizi raha kama tungekuwa tunapeana kihalali ingekuwa inapendeza sana.
Sio kama siko tayari. Na wala mimi sina kipingamizi. Ila naomba hilo moja tu. Mimi nataka unipangie. Alafu nikishakuwa kwangu naendelea na process za ndoa.
Basi sawa, hilo limeisha.
Bye.
Habari.
Ila mimi nitakumiss sana.
Nitakumisi pia.
Pina.
Pina,
Habari yako Pina? Pina, nakusalimia. Nakusalimia mama.
Hivi wewe hujui kukataliwa wewe? Kwa sababu hata nikisimama hauna jipya la kuniambia.
Nasikitika sana. Tena nakuonea huruma sana. Kitacho kutokea, utanitafuta huku ukilia na kusaga meno.
Unanitisha, si ndio? Mimi nikufuatie kwa kipi? Kama pesa huna, kama maisha huna, na kama shida ni wanaume, mbona mimi nao wa kutosha tu. Alafu hayo maneno mimi nishazoea, vitu vidogo sana kwangu.
Najua unajivunia huo uzuri wako, au nahisi muda wako bado. Ulishindwa kuielewa thamani yangu kwako. Basi muda ukifika utanielewa mimi ni nani.
Mke wako, mke wangu, Sada. Habari za asubuhi.
Salama mume wangu.
Vipi? Mbona umelala mlango hujafunga? Shida nini?
Nilikuwa nakusubiri wewe. Nikapitiwa na usingizi. Hivyo mlango nikasahau kufunga. Nashukuru mume wangu, umerudi salama. Ulikuwa wapi? Mbona napiga simu ipatikani? Mpaka nikampigia Wifi Kachumbali na hukuwepo nyumbani kwake. Ulikuwa wapi siku yote?
Kwa hiyo tumeanza kuchungana sasa. Kwani mimi mtoto mpaka uanze kumpigia Kachumbari simu kumuuliza kwa eti mimi niko kule?
Sina maana hiyo kama ni mtoto, hapana. Nilipiga simu ili kujua kama upo kule na si vinginevyo.
Sawa. Mimi sikuwepo huko. Kuna sehemu nilikuwepo.
Ulikuwa wapi? Mbona hukutoa taarifa yoyote kama hutorudi nyumbani?
Kazi zilinibana sana na nikachelewa kurudi, kwa hiyo nikaenda kulala kwa rafiki zangu.
Mbona hii kama inaingia akilini? Kazi gani hizo siku hizi mpaka unafikia tu unalala nje? Eh?
Sikiza Sada, ifike muda utambue kuwa mimi ni mwanaume. Kwa hiyo maswali yasizidi sana, utanikwaza unajua.